Wee, wadaku eh. Mambo imechemka. Team Carl Sonnie, Team Ruth K. Watu wangu, mnaiona aje? Nani Carl Sonnie ametuangusha. Team Carl Sonnie. Mnajiona wapi? Ametuangusha ama tuseme bora uhai na tuseme bora mtoto ajuane na babake, that is it. Yani guys, before tuendelee na hii udaku, cause nawaambia hii udaku ni moto. Kindly subscribe. So Carl Sonnie, watu wenye hamjui Carl Sonnie, sijui kama kuna watu wenye Carl Sonnie amekuwa akitrend for long. Carl Sonnie walipendana na Mulamwah, na venye walipendana Mungu akawabariki na Carl Sonnie akafunga mimba, yani akabeba mimba. Na akakuja akajifungua mtoto mwenye anaitwa Keira. So venye alijifungua mtoto, I think Mulamwah ni kama aliona hiyo kitu ni kama haitawahi fungana tena, akaamua arushe Carl Sonnie nje. And it was sad situation kuona hawa ni watu wenye wanajulikana sana kwa social media, na ndio huo Carl Sonnie ashatupwa na bwanake akiwa yani kama amejifungua, in that situation yenye mtu anakuanga, umejifungua mtoto but mwanaume amekukana. And it was very sad kuona at that moment Mulamwah hata kabla Carl Sonnie ajifungue alikuwa ashaanza kutembea na aka kasichana kanaitwa Ruth K. Yani kasichana kenye kalikuwa petite, eh? Msichana alikuwa ametoa matako, yani kila mtu alikuwa anamuona anasema, "Ah, Mulamwah hapa ni matako tu aliona," of which nani Ruth K, she's beautiful. And on the other side, Carl Sonnie pia yeye she's very very beautiful, but watu wakasikia uchungu sana, na ndio hapo kukazaliwa Team Sonnie na Ruth K. 'Cause guys, watu wenye wanaitwa Team Sonnie, they are so so bitter na Ruth K. Hawampendi hata kidogo, wanasema she is a husband snatcher. Akiangalia situation yenye Ruth, nani Sonnie alikuwa on that moment, alafu akaamua kutoka na Mulamwah, it was such a sad situation. Na pia watu wakasema, hana ile understanding, Ruth K hana ile understanding what Carl Sonnie might be going through, getting a rejection ile time ushazaa, it was that a messy thing. Na yani messy ilikuja ile time tu Mulamwah alikataa mtoto on social media, na akakuja akaenda kwa page yake akaandika akasema yeye hana mtoto, hana mtoto na hata hajui huo mtoto ni wa nani, na kama Carl Sonnie anataka basi wafanye DNA. You know, it was sad. Guys, tukaona Carl Sonnie akiwa pale kwao, yani amepalala, amekonda, mtoto ndio pale ako na mtoto anamlea. Guys, yani to see Kayla saizi vyenye huu mtoto anatoshana, yani guys, it's a miracle, it's a miracle. And let me tell you guys, Carl Sonnie anajua tu, yani she have healed. Na hii kidonda ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa sana to be rejected. Watu wa social media yani wanamwangalia hivi wanasema, "Hey, huyu msichana kwani alifanyia Mulamwah nini? She don't deserve this. Huyu msichana ni mrembo, tumewaona wana maphotoshoot na nini, kwani alimfanyia nini to deserve all this hatred, eh? Na kuaibishwa kwa mtandao?" Imagine Mulamwah yani alifanya such, eh. Na let me tell you guys, now after that Carl Sonnie I think alikuja in a position akakuwa ameheal na akakuja kwa mtandao akasema yani Mulamwah tu alimuacha tu, alimuacha, yani yeye mwenyewe hata haezi explain venye ilikuwa, alimuachanisha tu venye tu alipata mtoto, alienda kujifungua mtoto. Mulamwah tu alienda kuona mtoto hospitali, but after that yani akachukia Carl Sonnie na akamchukia kabisa. And in this position saizi Ruth K venye alijifungua kukaanza drama. So nafikiria ni kama Mulamwah, mtu akishajifungua sijui ni kama anamchukia ama ako na roho ya kuchukia watoto ama ni nini, watoto wakiwa wadogo ni kama ni shetani. Ai, acheni tuseme ni kama ni shetani. And guys, watu sasa wakakuwa very very bitter Wakatukana Mulamwah sana. Na wakatukana Ruth K sana. Ruth K yani amekuwa na maadui wengi sana. Hata juzi tumeona mpaka akitoa video zake za TikTok venye alikuwa so so attacked na watu, because watu wengi sana wanakuanga wamemchukia sana. Kwa kumove in na Mulamwah ilhali anaona Carl Sonnie kitu yenye alikuwa ana go through. Yeah, so that's how it was. But saizi tuko hapa after all that period of time, those years, Carl Sonnie amekaa kwao, ameteseka na mtoto wake kwa mama yake, na juzi juzi tu hata Sonnie kutoka ahame kwa mama yake akaenda kujikarisha ye mwenyewe, hajamaliza hata tuseme one week, hajamaliza one week kwa hiyo nyumba yenye alihamia akaanza kujikarisha. Na saa hizi sasa ndio huo baby daddy ashaingia kwa nyumba yake, ashaingia kwa nyumba yake, ameenda kuona mtoto. Saa hizi sasa tunajiuliza hawa watu kwani wanakuanga wapenzi chini ya maji na huwa wana crowd chase ama inakuanga aje? Watu wangu, sasa mimi nawapeleka moja kwa moja mpaka kwa comment section. Watu wako na lipi la kusema, cause you know, watu wamestuka. So kuna mmoja hapa amesema Carl Sonnie and Ruth K together. Okay. Aya, kuna mwingine anasema tunagoja Ruth K na comment yake. One love. Okay. Aha, anauliza Carl Sonnie yuko wapi? Tunataka kumuona. Yani huyu msichana sijui shida yake ni nini, ametuaibisha bana. Mwingine anasema TikTok ina comprike, Mulamwah ana comprike, Carl Sonnie ana comprike, Ruth K ana comprike, hata mimi na comprike. Where is Ruth K? Mambo iko comprike. Watu wangu, mambo imechemka. Na mjue baby daddy haobangi, yeye hupewa for free. Unasikia? Baby daddy haobangi, anapeangwa for free. Si mimi nimesema, ni comment section. Hapo mnajua viti za Ruth K nisiwajazie kila kitu. Si ati tunajua hii nyumba, my friend, hii nyumba ni ya Carl Sonnie. Ni nyumba yenye ali move in. Hii ni ya Carl Sonnie, si hata ya babake, ni ya Carl Sonnie. Aha. Wale wa Team Caro ama Team Ruth K, habari zenu wa Mbeya. Tuko poa, tuko poa. Acha tuone hiyo nini, hiyo comment iko na comment zingine hapo chini na ni mingi sana, acha tusome. Acha Team Ruth K, kuna Team Caro. Walikuwa wanasema ho sisi wa Kikuyu. Guys, hata nakumbuka kuna time Carl Sonnie alifanyanga video na ikaenda viral sana, ikaenda viral sana. Guys, hiyo video hata iko kwa TikTok account yangu. Carl Sonnie akasema sisi wa Kikuyu hatupakangwi mashoro. Saa hizi sasa uko wapi unapakwa mashoro? We see you now. Useme kitu yenye hutawahi weza kufanya. Ati na mimi please ukiona hiyo comment. Anasema mfike huko YouTube ya Carl Sonnie msipitwe pia. Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Huko lazima tutapita tuone. Jamaa kumbe ndio aliambia Sonnie aache kuishi kwa mama yake ndio akue anamsalimia. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo saizi si ndio nakuja kujua. Na venye Carl Sonnie akasema oh, nimepata mtu, nimepata nini? Kumbe ni Mulamwah. Saa hizi anajua nani amejifungua. Hata ndio nashangaa. Huyu jamani kama anaonanga mtu sijui amekuwa nini ama amekuwa bakuli ama amekuwa nini. Acheni tu niseme hivyo. Alafu sasa akishajua hivyo, saa hizi sasa anajua anajua kutoka Carl Sonnie ajifungue, saa hizi hiyo kitu imerudi. Imerudi vizuri tena sana. Sasa anataka tena kuingia kule ndani. We, mambo ni mengi wakati ni mchache. Ama anataka kukua na wake wawili. Watu wangu. Ati Keila anashangaa, who is this guy? Ukweli anashangaa. Mko sure hii account ya Mulamwah Team Sonnie ama? Aha. Wenye mnaongea Negative things. Ruth K ndio ali request hii story yote and she is okay with it. Ruth K alisema hivyo, but si kufikiria alikuwa anasema hivyo out of good heart. Picha kwa ukuta wadau. Yes, ni ya Carl Sonnie. Ni ya Carl Sonnie. Nagoja comment ya Ruth K sasa. Ruth K watching well. Mapepo open. Watu wangu. Mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache.